Ebeneza TV.
Jina langu naitwa Mchungaji Rose Mgeta, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto. Nafikiri kuna topic ambayo itakuwa inaendelea kwenye TV yetu ya Ebeneza kwamba kwa nini vijana makanisani wanachelewa kuoa au kuolewa. Mimi kwa mtazamo wangu, vijana wamekuwa wachaguzi sana. Yaani ni wachaguzi kupita maelezo. Kwa hiyo usichague sana, we omba Mungu atakuchagulia, maana mke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo na washauri vijana waache uchaguzi sana, wakubali yule ambaye Mungu amemleta ni ubavu wake, maisha yataendelea tu. Mungu awabariki sana.
Kwa jina naitwa Amos Anthony, ni kijana ambaye napatikana hapa Mlima wa Moto. Napenda kuzungumzia mada ambayo inasema kwa nini vijana wengi katika makanisa sasa hivi ya kiroho wanachelewa kuoa. Mimi nina sababu chache ambazo naweza nikazungumza, sio nyingi sana, chache. Sababu ya kwanza, nahisi unakuwa ni wakati. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni maandalizi. Vijana wengi hawapendi kufanya kazi. Kwa hiyo unakuta anapopata mwanamke na kaishampenda, lakini huko nyuma sasa huko ni nini ambacho amekiandaa kwa ajili ya kuishi na huyo mwanamke? Hizo sababu ndo naona mimi kwangu ni sababu kubwa. Maandalizi ya huyo kijana anayetakiwa kuoa, alafu pia na swala la wakati. Maana ndoa ni mpango wa Mungu kabisa. Huwezi kusema kwamba kwa sababu mimi wakati umeenda ngoja nikaoe tu. Lazima utafute kile kitu ambacho moyo unakitaka, kwa sababu ndoa zina changamoto. Tunasoma na tunasikia kwa wenzetu waliotutangulia kwamba ndoa zina changamoto. Kwa hiyo imagine kama unaingia na mtu ambaye umpendi, kwa mfano, unaukimbiza wakati. Je, akikukosea kwenye ndoa au ukachukua kitu ambacho ulimpa akiweke, akutunzie, lakini unakuja kumuuliza hiki kitu ulitunza hela zangu, ulitunza milioni yangu, sasa naitaka tena tukanunue kitu fulani sehemu fulani, afa anakuambia nimetumia. Imagine kama haukumpenda huyo mtu uliukimbiza wakati, si ndio unachapa anarudi nyumbani. Kwa hiyo ninachokiwaza mimi kwangu ni swala la wakati, kwa sababu ndoa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati wa Mungu ukifika, mtu anaoa. Na wengine wanaotamani kuingia mapema ndio hivyo, unakuta anatamani aingie, lakini uwezo huku nyuma hausomi, kwa hiyo anakuwa hana namna. Hilo ndio wazo langu mimi ambalo naliona ni kubwa, na Mungu awabariki.
Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa Angela Dastan Nchimbi. Sababu ambazo zinafanya mwanamke achelewe kuolewa ni sababu ya kwanza, inawezekana kwamba hajapata mtu sahihi kwenye maisha yake, au labda amepata lakini anawaza. Na unakutana na mwanamke mwingine labda hajawahi kuolewa, kwa hiyo anawaza hivi, mimi nikiolewa nitakuwaje? Nitaishije na mume wangu? Sababu ya pili inachangia ni kwamba kama ana marafiki ambao hawajaolewa au wamezaa nyumbani, kwa sababu labda unakuta ana rafiki ambaye amezaa nyumbani au marafiki, afu yeye unakuta hana mtoto au ana mtoto na wenzake anaona hawajaolewa na wanaenda tu kesho mwanaume huyu kesho kutwa huyu, unakuta na ile tabia anaizoea inampelekea anashindwa kuolewa. Na upande wa mwanaume, na ni kwa nini haoi haraka au hataki kuoa, inategemea. Anaweza kawa na mwanamke labda akawa hajatulia au akapanga nataka niwe na mwanamke huyu, alafu anataka vigezo vya mwanamke huyu hawe hivi, alafu unakuta yule mwanamke vile vigezo hana. Ndio anakuta, yani unakuta yeye anahangaika hangaika kubadilisha badilisha wanawake, mwisho wa siku anajikuta hadi umri unaenda haoi.
Sababu ya pili ya mwanaume ambayo inampelekea asioe haraka ni kutokuwa na mapenzi ya kweli. Mara nyingi unaweza kusema wanawake wanakosea, lakini sio kweli. Kwa sababu unaweza kukuta anaweza kawa na mwanamke, yule mwanamke anahitaji vitu fulani kwa yule mwanaume, afu yule mwanaume akawa hamtimizii, so inapelekea kwamba mwanamke kuachana naye akaenda kwa mwanaume mwingine, afu yule mwanaume akamchukulia yule mwanamke ni malaya. Kumbe ni kuto kumjali. Ni sababu hizo ambazo zinapelekea vijana wengi wa kike na wa kiume kuto kuolewa na kuoa haraka. Ushauri wangu mimi ni kwamba mimi sijaolewa, kwa siwezi kutoa ushauri ule ambao unaweza kuwa sahihi kwa kila mtu ambaye ananiangalia kwa sasa. Ila ushauri wangu ni kwamba sisi wanawake au sisi watoto wa kike wa sasa hivi inabidi tutulie, tupange maisha mazuri. Kama tuna wenza wetu basi tutulie nao, na mwanaume anahitaji mwanamke ambaye anamdekeza na anaweza akamsikiliza akamtii. Na yeye anaweza akatoa upendo kwa mwanamke. Lakini kwa ushauri wangu kwamba wanaume wengi mtulie na ma girlfriend wenu na msiwe na papala papala nyingi. So umeona mwanamke amevaa suruali, amependeza, alafu upo na mtu wako unapiga jicho, haipendezi. Na hata mwanamke pia ukiona mwanaume amevaa kikofia, amevaa kitinted sijui nini, amependeza, unaachana na bwana wako, unaandika namba kwenye karatasi, unampelekea, hiyo nayo haifai. So tutulie na wenza wetu kama tupo, na kama tunahitaji kuolewa basi tutengeneze maisha yetu, tuwasikilize wazazi pia kwa vitu ambavyo wanatuelekeza, sababu wao ndo wameanza. La hivyo tutaenda vizuri.
Unaangalia Ebeneza TV.
Naitwa David, nipo Beach Kawe. Kazi yangu kuvua, ila nipo na wenzangu kama kadhaa wavuvi kibao hapa. Kazi yetu kuvua. Tatizo la vijana na wanawake kuchelewa kuolewa, majukumu, kazi. Kazi zenyewe hazieleweki hapa mjini. Si unajua kazi zingine unaweza kufanya kazi unaingiza 3000, 4000, alafu tena hapo hapo unataka kuoa, inakuwa haitakiwi. Umeelewa? Majukumu mazito sana tunao vijana, si ndio maana kuoa mapema hatuwezi.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Foibe Isaac, ni mzee wa kanisa hapa kanisa la Mlima wa Moto, na niko hapa kwa ajili ya kuchangia mada yetu ya leo, kwa nini vijana mabinti au vijana wa kiume wanachelewa kuoa au kuolewa. Mimi nitasema kwamba upande wa vijana wa kiume mara nyingi sana wanasingizia, wanasema kwamba hawajiandaa, lakini hawaelezi hawajajiandaa kivipi, kwa sababu umri unapofika wa kijana anataka kuoa, anatakiwa namba moja awe na mtu wa kumuoa ambapo anamtafuta. Sasa hiyo haina maana ya kusema kwamba unajiandaa. Wewe ni jicho lako kutazama yule unayempenda, unamchagua na kisha unaongea naye kama atalizia, then mnaanza mipango. Na sio lazima kuwa na harusi kubwa ya kifahari kwa ajili ya kuweza kuoana, bali mara nyingi sana unakuta watu wengi wanataka kuwekeza kwenye harusi, na mwisho wa siku wakianza kuwaza zile gharama za harusi zinawakatisha tamaa, matokeo yake wanabaki vile walivyo. Lakini niwahimize kwamba hawa vijana wa kiume au wa kike wanapokuwa wamefikia umri wa kuoa au kuolewa, wasiangalie sana habari za harusi, watafanya harusi za kubwa kiasi gani, bali wanatakiwa waangalie katika maisha yao, wanatakiwa kuishi vipi, wanatakiwa wasaidiane vipi. Kila mmoja asianze kuangalia mwenzake, mimi nataka mwanaume ambaye ana nyumba, mwanaume ambaye ana gari, mwanaume ambaye yuko hivi, au kijana anaanza kusema mimi namtaka mwanamke ambaye yuko hivi hivi. Yaani hiyo ndio inaowachelewesha, kwa sababu wewe huna gari, huna hata baiskeli, huna hata nyumba, unamtafuta mtu ambaye ana gari, utampata lini? Tafuta mtu mwenye level yako ambao mnaendana, Halafu mkiongeza zile bidii, shauku yako na shauku yake vikiongezeka, vikakutana kwa pamoja, mnaweza mkafikia malengo yenu ambayo mnayakusudia. Maana wewe ukitaka kusema mimi nataka mwenye gari, halafu unataka mwenye nyumba, wewe hauna kitu, ni maskini, matokeo yake ndio hapo unyanyasaji unaanza kutokea. Maana ukifika kule ukimwambia mume wangu naomba kuendeshe gari, anakwambia lako umekuja nalo, si umenikuta nalo. Au nyumba ukifanya unataka kufanya modification kwenye nyumba, unakuta na kufanyia unyanyasaji. Lakini kama mkikutana vile mlivyo, wadogo kwa udogo wenu, kwa uchache wa fedha zenu, kwa uchache wa mali zenu, mkazitafuta wote, mnakuwa na lugha sawa ambayo mnazungumza na mnaelewana, na hakuna mtu wa kumnyanyasa mwenzie. Na hasa nikiwa hasa mabinti zangu, mabinti acheni kuchelewa kuingia kwenye mahusiano au kwenye ndoa kwa kusingizia kwamba mimi namtaka mtu mwenye uwezo. Kama wewe huna uwezo, kwa nini unamtaka mwenye uwezo? Mara nyingi sana mabinti ndio hapo mmekwamia, unamwangalia, unasema namtamani yule, namtamani yule, kumbe na yeye anaye mwingine anayemtamani ambaye anaona kwamba ndio wanaendana. Matokeo yake unaingia kwenye tamaa kwa kutamani vile vitu, mwisho wake unapoteza hata mwelekeo wa mahusiano, unajikuta unakuwa mchepuko wa mwanaume ambaye tayari ana mke wake. Unapoteza mwelekeo wa kuwa mwanamke, kwa maana kwamba ukishaanza kujiingiza kwenye mahusiano na waume za watu, unakuta kwamba umepoteza thamani yako. Binti yangu, nakuomba utunze uthamani wako, na ikibidi utafute mwanaume ambaye mnaendana, mwanaume wa ndoto yako, lakini usiangalie sana vitu, bali angalia mwanaume ambaye mna maono na ndoto zinazofanana, ambapo mkiziunganisha kwa pamoja mnaweza mkafikia lengo la kuwa ndoa na kuwa na ndoa bora na familia iliyo bora, mkapata watoto wenu kwa wakati, mkawalea kwa wakati na mkawatunza kwa wakati. Kwa sababu madhara ya kuchelewa kuoa au kuolewa, inapofika umri umeenda, let's say umeoa kwenye umri wa miaka 45 au miaka 50, ukija kupata mtoto wako wa kwanza labda umempata kwenye umri wa miaka 53, akija kufika darasa la 7, yani kuja kuanza darasa la kwanza, ina maana miaka 7 mingine tayari umeshafika 60. Hivi sasa ukija kuzaa watoto watatu mpaka wanne, tayari umeshafika miaka karibia 70. Na Mungu na yeye ana mipango yake, huwezi kujua kwamba utazaa kila baada ya miaka 2 au miaka 3. Unaweza ukazaa wa kwanza, ukazaa wa pili tena baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo sasa jamani, wale watoto wanashindwa kukuita jamani, hivi huyu ni baba, ni babu ama vipi? Jitambue wewe mapema, anza kutunza familia yako ukiwa bado una nguvu, una uwezo, una hekima, una akili ya kuwashauri katika hali zote. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Joachim Paulo na miaka 30 na naishi Kawe. Kwenye swala la kuoa au kuolewa huwa inategemeana na vijana wengi hawapendi kuoa kwa sababu saa zingine naweza nikasema asilimia kubwa ya vijana wanaogopa maisha. Wengine hawapendi kujishughulisha, wanaogopa maisha, lakini changamoto za maisha mara nyingi ndo zinapelekea mtu anachelewa kuoa.
Unaangalia Ebeneza TV.
Alright, kwa majina yangu naitwa Gladys Lutembeka. Nimepewa mada ambayo inasema kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa. Of course wanawake wengi sasa hivi wapo kanisani kwenye maombi na wanapita kwenye wanaomba ushauri mwingi sana kwamba kwa nini nachelewa kuolewa. Wengine wanasema ni tabia, wengine wanasema ni kwa sababu zinakuwa nyingi, lakini swali ni kwa nini vijana Hapa tunawalenga sana vijana wa kiume wanachelewa kuoa kwa sababu wao ndio waoaji, sisi ni waolewaji. Mimi nafikiri wanachelewa kuoa kwa sababu ya uoga tu wa maisha. Yani kuna kitu kinaitwa uoga. Yani kila akifikiria mimi ndo naenda kuwa baba, yani mimi ndo naachana na marafiki zangu, mimi ndo naanza yani kuwahi nyumbani kuulizwa uko wapi, mimi naachana na mpira. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa kwenye akili nyingi hapo, anaona kama ya maisha yanamfunga. Alafu kuzingatia siku hizi wanawake wengi wamekuwa wanajirahisisha. Kwa hiyo wanaume kuna vitu ambavyo hata akikaa miaka 100 bila kuoa vikosi, kwa hiyo anaona maisha yake ni ya kawaida tu. Kwa hiyo mwisho wa siku nipende kusema kwamba tunaochelewesha wanaume kuoa ni sisi wanawake, kutokana na vile tunavyoishi nao tukiwa nao kwenye uchumba. Lakini pia wanaochelewa kuoa ni kwa sababu hawaoni umuhimu wa kuoa, kwa sababu kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba kuna vitu ambavyo inafika stage kwamba mtu anawaza kila siku naamka nifue nguo, alafu nikimaliza kufua nguo nichemshe maharage, alafu nimalize kuchemsha maharage usafi unanisubiri. Lakini siku hizi wanawake wengi wanajirahisisha. Kwa hiyo mwanaume unakuta yuko kwenye uchumba lakini hajui kufua nguo zake mwenyewe, hajui kupika mwenyewe, hajui kila kitu chake, anakuta kiko sawa kana kwamba amekwisha kuoa. Kwa hiyo hiyo haimpi tabu yeye kukaa miaka 100 hajaoa. Kwa hiyo wanawake wengi tunajirahisisha hivyo, tunachelewesha ndoa zetu, lakini pia wanaume hawaoni umuhimu wa kuoa kwa sababu ni sisi ambao tunawatengenezea mazingira, lakini pia ni waoga wa maisha. Kwa hiyo sisi tukijiweka vizuri, tunasema Biblia inasema wanawake ni jeshi kubwa. Naamini jeshi likisimama vizuri nchi inaenda straight. Kwa hiyo wanawake, hebu tuangalie tumekaa wapi kwenye nafasi zetu, alafu tutaona ndoa zinatokea haraka haraka. Asante sana, nikukumbushe tena kwa majina yangu naitwa Gladys Lutembeka na kupenda sana.
Unaangalia Ebeneza TV.
Okay, mi kwa majina naitwa Maombi Esro Maso, natokea Kigoma, wilaya ya Kasulu. Mimi ni mwanasarakasi. Nachangia mada ya kuhusu vijana kuoa na mabinti kutokuolewa. Ya, mimi naweza nikachangia mada hii ifuatayo kwa wanaume au vijana. Vijana wanachelewa kuoa kwa sababu vijana wengi wana changamoto ya maisha. Maisha yanakuwa ni magumu sana, na mabinti walio wengi kwa sasa, baadhi walio wengi wanafata wababa wenye hela, na kwa sababu hususani vijana walio wengi tumebweteka sana, ila hilo kosa lipo kwetu sisi vijana. Inatakiwa vijana tujipange na tupige kazi. Wazungu wanasema to fight for fittest. Tukisha fight, wadada watakuja wenyewe, kwa sababu ukishafanikisha maisha yako yamekuwa mazuri, una nyumba yako, una kiwanja, maisha yatakuwa mazuri na mtakuwa na familia bora. Ya, namna hiyo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Gloria Richard. Ninapenda kuzungumza mada ambayo iko sasa hivi ya vijana, kwa nini wanachelewa kuoa. Ipo sababu moja. Unakuta kijana ameshazoea maisha ya mtaani, alishazoea namna atakavyoenda kula hata kwa mantilie, anaweza kwenda kula kwa mantilie, lakini akiangalia matumizi sasa ya nyumbani anashindwa kuoa haraka haraka. Kwa akishazoea mambo ya kwenda kwa mama ntilie, kusema kweli hapo kuoa ni mwiko. Ila kuna mtu mwingine unakuta yeye hapendi kula kwa mama ntilie, unakuta yeye mwenyewe anaoa tena haraka haraka, akifikisha umri wake wa kuoa anaoa. Lakini kuna sababu kubwa inayomfanya kijana wa sasa hivi asioe. Uchumi unakuta ni mgumu sana. Yaani kwa mfano hana kazi, sana kazi, ataoa mwanamke atamweka wapi?
Anajiuliza maswali kama hayo, lakini uchumi ukikaa sawa anaweza kuoa. Yaani kikubwa kikubwa sana kwa vijana, anajiuliza mtoto wa watu nitamweka wapi? Mtoto wa watu nitamweka sehemu gani? Kwa hicho kinamfanya ashindwe kuoa haraka haraka. Ila kuna wengine wanapenda tu kuoa, unakuta yani anataka aoe lakini familia haitaki, familia haitaki, mwanangu bado, mwanangu bado. Kwa hiyo akishazoea mwanangu bado, anafuatilia ya wazazi. Kuna vijana wengine sasa hivi wanafuatilia wazazi, yaani mzazi anamwambia subiri subiri. Alafu kuna kitu kingine, wazazi sasa hivi wana tabia ya kumchagulia kijana mke wa kuoa. Yaani hicho kitu kwa vijana kinawaathiri sana. Anajiuliza, je, nikioa mama yangu atampenda au dada zangu atampenda? Hicho kinampa sababu nyingi ya kukaa bila kuoa. Vijana wengi ninawashauri msisikilize wazazi wenu. Jisikilizeni wewe mwenyewe ndani yako. Je, yule mwanamke nampenda? Kama unampenda oa, acha kuwasikiza wazazi wako. Mbarikiwe.
Unaangalia Ebeneza TV.
Ya, kwa majina naitwa Enoch Tonto, kiongozi wa Praise and Worship hapa Mlima wa Moto chini ya pakwa mafuta wetu mama yetu Bishop Rose Mgeta. Tunamtumikia Mungu na tunamwona Mungu kupitia mafuta yake. Mada yetu kama vile inavyoongelewa, kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa? Kitu ambacho nimekiona na utafiti ambao huwa nimeufanya, nimegundua kwa nini vijana wanashindwa, wanachelewa kuoa. Unajua, kitu cha kwanza ambacho nimekiona ni hofu, hoga. Unajua, ukishatanguliza hoga, unashindwa jinsi ya kuoa kwa sababu unajiuliza utapataje pesa, utaendaje, utaandaaje harusi. Sasa watu wengine wanaingiliwa na hofu, wanashindwa pa kuanzia, lakini wanashindwa kuthubutu pia. Unajua, kila yote ambaye aliyethubutu alifanikiwa. Na ukitaka kuoa bila kuchelewa, ya subutu na ujiamini. Kuna wengine ambao wanashindwa kwa sababu ya hawajiamini. Wanajua nitamtokea udada, je atanielewa? Na hata akinielewa, je itakuwaje? So ushauri wangu kwa vijana ambao wanachelewa kuoa, mimi mwenzenu mimi nimeoa tayari kwa sababu nilisubutu. Ushauri wangu kwenu, ondoeni hofu, maisha ni yale yale. Ya, maisha ni yale yale. Kwanza ukioa, ndoa Mungu analeta baraka zingine zinakufuata. So jaribu kuondoa hofu, subutu, na pamoja na maombi utafanikiwa. Mungu awabariki sana na wapenda.
Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Jacqueline Hamasi, ni kijana ambaye nampenda Mungu. Mada ya leo ambako ni tunasema, je, ni kwa nini vijana wengi wanachelewa kuoa au kuolewa? Nianze kwa upande wa mwanaume kwa sababu mwanaume ndi main kuu ya hii topic. Mwanaume mara nyingi wanaogopa ama anachelewa kuoa kwa sababu kuu mbili au tatu. Moja, unakuta anasema anaogopa majukumu. Mbili, anaweza akasema nani atanipenda na hali niliyokuwa nayo. Tatu, anaweza akasema kwamba maisha haya, je, nitapata mtu wa kutulia naye? Lakini nikwambie kijana, hata neno la Mungu limesema apataye mke apata kitu chema tena cha thamani kutoka kwa Bwana. Vile ulivyo, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unachimba mitaro, unasukuma mikokoteni, unafanya nini, lakini ukipata mtu sahihi Ambaye katika maisha yako unaweza kukuta unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama ulikopo chini ukainuka ukaenda juu. Usiogope, yani labda yule dada yule atanionaje mimi the way nilivyo, ninavaa hivi, nakaa hivi, sina kitanda, lakini una uwezo wa kupanga chumba. Iko ni kitu kikubwa ukiwa una uwezo wa kupanga chumba, ukiweza kumhudumia hata mtu mmoja wawili, haina shida. Mwanamke ambaye ni mwema, ambaye ni mzuri, atakupenda jinsi ulivyo, haijalishi uko kwenye hali gani. Kwa hiyo vijana wenzangu, msiogope kuoa. Yaani usiogope majukumu. Usidhani ukikaa hivyo hivyo bila kuoa umri unazidi kwenda. Kuna leo na kesho. Je, umri unavyozidi kwenda, nani atakusaidia kwenye changamoto yako? Uko kitandani unaumwa, nani atakusaidia? Atakupeleka hospitalini. Haya, kuna yale majukumu ya kila siku, kupika, kuosha vyombo. Wanaume unajua ni wavivu sana. Kwa hivyo vitu hawapendi kabisa, yani kuosha vyombo, kupika, sijui kufua. Haya, msaidizi wako yuko wapi sasa kusaidia kufua, kupika? Tuondoe huruka za kwamba wadada wa siku hizi wanapenda pesa. Hapana, sio kweli. Wapo wanaopenda pesa na wapo ambao wana moyo wa dhati. Sema tu haujafunguka, uoga wako unakuponza, unakushindwa kufikisha sehemu husika, ambako hata kuna hiyo uchumi wako unasema mpaka nifanikiwe. Hautofanikiwa. Pata ubavu wako uone kama mafanikio hatakuwepo. Na kwa upande wa wadada ambao unasema mimi kwamba naogopa mwanaume wa design hii, hapana. Kama ni ubavu wako atakubeba kwenye hali yoyote. Kama ni mtu ambaye mwenye upendo, achana nao vijana wengine ambao anakuonyesha anakupenda leo, kumbe hana lolote. Swaga zake ni kuharibu, kukuchafua tu na kuendelea mbele. Stick, muangalie mtu kijana ana lengo gani, angalia akili yake, ufahamu wake, anawaza nini, malengo yake ni yapi, future yake ni ipi. Nenda naye huyu ambao unamwona kabisa ana future, hata kama hana kitu, ana sehemu ya kulala, au kama ndo anaanza maisha, usiangalie leo yake, angalia kesho yake atakuwa wapi.
Asante sana. Kwa majina naitwa Ezra Mwenebantu. Mimi nimeokoka na niko Mkristo hapa Mlima wa Moto. Niko baadhi mmoja wa waimbaji tena mpiga vyombo, mpiga solo hapa kanisani. Kuna kitu nataka nisaidie ndugu zangu vijana kuhusu kuoa. Kwa nini vijana wengi wanachelewa kwa kuoa? Tatizo cha kwanza ni mambo mengi sana, wana mambo mengi sana, na huo wanajiswali maswali mengi sana. Kwa hiyo kitu iko pale, wakati unapopanga maisha, kuoa ni muhimu sana. Kuoa ni muhimu sana. Kwanza kuoa kuna baraka zaidi sana. Katika kuoa kuna baraka zaidi. Ukioa Mungu anafungua milango zaidi. Kama milango yako ilikuwa midogo, Mungu atapanua. Kwa hiyo msiogope kuoa. Vijana wetu msiogope kuoa, msichelewe sana. Kuchelewa ni kubaya. Kwanza, kwa nini unachelewa? Unachelewa kuoa. Wakati wewe unachelewa nitakuja kuoa au kuolewa uko na miaka karibu 40. Hapo tayari mtoto nao uzaa atakuwa mjukuu. Hii ni hatari sana. Kumbe kuoa ni mapema, oa mapema kuanzia miaka 20 hapo, olewa miaka 22, safi sana. Hata mtoto wako atakomaa, unakuta anakuwa mdogo wako, yani mnalingana yani. Hivyo naomba msiogope kuoa. Yaani ukijaribu kuoa tu, kuna vile Mungu anaongeza kipato chako, anakiongeza. Kuna vipato vingine viongezewe kama uko single, uko peke yako, uko msela, hauwezi unakuta hauwezi kuongezewa vipato vingine. Kama kazini, kuna nafasi mahali pengine unaweza enda kwenda kuomba kazi, watakuuliza kwanza, cha kwanza CV ya kwanza, umeoa au umeolewa? Sasa wewe ukiongea mimi sijaolewa sijaoa, basi hiyo kazi hauwezi kuipata. Ona, sasa hapo ulikuwa unatamani hiyo kazi, unakosa kazi. Kumbe na kusi ili upate kazi sasa, kazi mzuri na ili uaminike kwa jamii, nasema ooe na olewe dada. Usikae hivyo. Wakati unapokaa hivyo utakuwa utatenda dhambi nyingi sana na utamkwaza Mungu. Utatenda dhambi nyingi, utatenda nyingi, utamkwaza Mungu. Utadanganya watu dada, utadanganya watu kaka. Kwa Yesu mzuri. Kumbe nakusi usiogope kuoa na kuolewa. Yaani jitahidi sana, kuoa ni mapema na kuzaa ni mapema. Hivyo.
Ebeneza TV.